That they actually are able to get funded.
To help reduce diseases associated with consumption of chemically produced food and safeguarding the environment, a section of farmers are now rooting for increased government funding towards agroecology farming to help restore degraded soils and improve food security.
Tujaze hizi ziko hapa kwa tenti ya sawasawa, koguo tuikare thĩ nĩtũkwenda na mwenderia koguo kuna nafasi ya kusoma nĩ andũ maikare thĩ, wewe unaelezea kunyita na kumenya agroecology ni kĩ inputs. Kwa hivyo sisi wote hapa ambao tumekuja ni wale ambao mko kwa tent na hamjaketi.
Agri and then ecology. It means farming without harming the environment. So it means using organic inputs, using local seeds that even last longer, they are resistant to diseases and issues like that. So for us, we are promoting that because it has good health. The food is safe for you. Number two, when you even taste it, it's even sweeter compared with this other one.
If you are going to use chemicals, we use biopesticides. Biopesticides are chemicals that have come from biological systems. They could be either organisms, they could be extracts from plants, and those ones are good because although they contain chemicals, they have not been stabilized.
Hauna uhakika ni dawa gani zimetumika pale. Wewe unachukua chakula na unaenda kukula. Wakati unakula inaanza kuwa na madhara kwa sababu imetumika madawa mingi sana. Lakini kwa hii ukulima yetu ya synthetic, I mean, ya agroecology as opposed to synthetic, unapata ya kwamba tuko na mazao ambayo uko na hakika ya kwamba ukikula chakula ambacho tumeikuza organically, you are 100% sure ya kwamba unakula chakula safi.
The campaign to promote locally manufactured products across Africa has gained momentum in Thika, with traders